Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY ameweza bwana kuona kitu gani ambacho mwanadada Sara kaweza kukiandika kupitia page yake ya Instagram, ambako Sara bwana ameweza kuingilia issue ambayo inaendelea kati ya Harmonize na Ibra, na Sara akasema kwamba Harmonize, kabla ya kudai pesa zako, haki zako, kabla ya kudai haki zako, hakikisha umetimiza wajibu wako. Nimesubiri kwa miaka 5 da, alafu akaweka kimoja kucheka sana. So mimi nikatafasiri kwamba anamwambia Harmonize kwamba kabla ya kudai pesa ambazo anamdai Ibra, basi hakikisha Harmonize naye pia analipa pesa ambazo anadaiwa na Sara. Sasa hapa CARRYMASTORY tu akaja akasema, he, makubwa, Sara kaibuka na yeye kaona lisimpite hili la Harmonize na Ibra, na yeye anadai kasubiri kwa miaka 5. Na yeye anadai kasubiri kwa miaka 5, kwa sababu kwamba huyu Sara ni mzungu au ni albino. Huyu akaja akasema kwamba hivi Sara ni mzungu kweli au mzunguko? Kwa sababu kwamba nilisikia Sara ana share yake pale Konde Gang, makubwa haya kakaangu, sijui itakuwaje. So unaona ya kwamba Sara ndo kitu ambacho pia nimekwambia kwamba kwa sababu Sara alisema pesa ambazo alimkopesha Harmonize kipindi anatoka WCB, lakini pia kuna pesa ambazo aliweka pale Konde Gang. Kwa hivyo kupitia hiki ambacho kinaendelea, endapo sasa Harmonize atalipwa hizo bilioni 1, basi Sara naye atakuja aombe pesa yake kwa sababu kuna share yake pale Konde Gang. Yakaja akasema kwamba panaanza kuwa na vindimu na viukwaju pachangamke. Yakaja akasema pia kwamba na vipilipili kwa mbali, kwa sababu kwamba bila kusahau vipilipili vya kutia muwasho, yani vimdabuko. Kwa sababu kwamba kumbe Kiswahili anajua, nimelia sana anavyohangaika DM kutuma kwa Kiingereza, kwamba nimelia sana ninavyohangaika DM kutuma kwa Kiingereza kumuomba 3000. Huyu akaja akasema kwende naye na pua yake kama kisigino cha kiatu changu, kwa sababu kwamba huyu naye anataka tumkumbuke maana alisahaulika. Kwa sababu kwamba huyu naye anasema kwamba udangaji unamsumbua tu, hata mimi nishamtongozaga. Kwa sababu kwamba muongo aende zake, anataka kutrendi tu. Pigeni sana maneno ya kichwani, pigeni sana maeneo ya kichwani maana bado anapumua. Kwamba inaweza kuta anayempa kiburi, lakini hapa alikuwa anaonyesha kwamba unaweza kuta anayempa kiburi Ibra ni Sara, kwa sababu kwamba mzungu wa bei ya jioni. Panaanza kuwa na vindimu na viukwaju pachangamke sasa. Mzungu anataka share yake aloweka pale Konde Gang. Kwa sababu kwamba hivi kwa nini wanume huyu akaja akasema kwamba atulie bwana, sasa hivi huyu demu sijui anatoka na nani, kwa sababu kwamba anashare na yeye pale Konde Gang, kwa sababu kwamba ilibidi Ibra muoe Sara. Nimeposti ajira zangu, okay. Kwa sababu kwamba naye anamdai jeshi. Yakaja akasema kwamba maadui wanaingia hapo hapo kwenye vita kali, aliye na bifu na Harmonize basi lazima aingilie hapo. Yakaja akasema let's go. Hivi huyu demu mzungu kweli au Mzaramo? Nani kamwandikia? Ndio maana sitaki mfundisha mume wangu Kiswahili kwa sababu ya haya mambo. Harmonize hajawahi hata kumfikiria Sara jamani. Kwa sababu kwamba mbona wanatudanganya. Sara naye kasha kuaga Mswahili, kumeanza sasa kuchangamka.